WACHOKONOZI.
That's why mimi nimekuwa nikisema kuna mambo hutakiwi kuzungumza in public, maana ndio unayachochea. Ukiwa unaona jambo linaendelea kwenye society hutakiwi kulizungumza.
Okay. Kama kiongozi mkubwa.
Public hutakiwi kulizungumza. Unatakiwa utafute njia ya kulikata mizizi, sio kulizungumza. Unapolizungumza maana yake unawa entertain. Wapo wanaofurahi, wao, kumbe hadi makamu anajua mashangazi, basi kazi ziendelee.
Kazi ziendelee.
Iko hivyo psychologically.
Ah.
Unavyosema kuna magaidi watu wanauana, ndipo unatengeneza magaidi. Ukisema majambazi, si unaona zamani walikuwa wanatangazwa habari za majambazi kuvamia mabenki, ndio watu wanaongezeka kuvamia.
Ya kipindi hicho.
Sasa sijui ni majambazi kweli au ni majambazi wengine wale, I don't know. Umeona? Lakini toka hizo habari zimeacha kusema sema, hao majambazi wamepungua kabisa na siwasikii sana siku hizi.
Of course, hawapo kabisa.
Umeona bwana? Kwa kila kitu kiacha kukizungumzia ni negative way, hakiendi. Na makamu wa rais anataki, sijui nani anamshauri makamu wa rais. Nadhani anatakiwa kujifunza psychology. Kitu chochote negative unapokizungumza ndio watu wanaenda kupractice.
Wanakifanya.
Yes. Kwa sababu watu wa kawaida wana uwezo mkubwa wa kufuatilia negativity kuliko positivity. Yes. Angesema vijana sasa, jamani, tunahamasisha kituo chetu cha upelelezi kiongeze maktaba, kiongeze garden za kupumzika, kiongeze vituo center za training communities za free. Tunaomba mfanye hizo tafiti mtuletee ili tuweze kusupport.
Kama kabisa.
Watu wasingefuatilia. Lakini kwa sababu wamesema mashangazi, waandishi wa habari wote wameruka na mashangazi. Yeah. Kwa ni saikolojia tu.
Kwa hiyo tuna miezi michache ijayo na miaka kadhaa ijayo, vijana wengi mashangazi watawategemea
Yaani toka mkuu wa nani makamu wa rais alivyozungumza, ongezeko la vijana wenye mashangazi limeongezeka na litaongezeka kwa sababu tayari ni negative message na watai practice.
na litaongezeka. Ah,
Kwa hiyo katika ulimwengu tunasema kuzungumza maneno sahihi kwa wakati usio sahihi ni kosa.
ni kosa.
Yes. Alitakiwa aje na solution. Simkosoi wala simwambie amefanya kitu kibaya, yuko sawa kwa upeo wake. Ila kwa upeo wangu mimi naona haikustahili kuzungumza kitu kama hicho. Alitakiwa waambie wale wahusika waje na tafiti nini wanapaswa kufanya kusaidia vijana. Kuna mambo mengi ya kufanya. Yes, mambo mengi ya kufanya.
Okay.
Maana ndio ulishaleta mradi sijui ule wa nini bibi nini sijui. BBT bibi nini sijui.
Bibi nini sio anaita mradi wa kilimo.
Ehe. Sasa njoo na mradi mwingine kama unaona vijana wanahusika zaidi na mambo ya kubeti na mashangazi. Yes. Njoo na mradi mwingine.
Au waliosoma wapatieni ajira, sababu vijana kwa tafiti zangu
Wanapatia ajira wanatoka wapi wakati waliomaliza umri hawataki kustaafu?
vijana wengi ambao wanafanya betting ni waliomaliza degrees, diplomas, wao wasomi hawa. Nadhani ndio idadi kubwa.
Kwa nje betting ni kitu kibaya, ila kisiasa na kiserikali ni kitu kizuri.
Kizuri kabisa.
Yes. Unajua sana mambo ya shape shifting.
Ni shape shifting.
Huku tunakwambia ni kibaya, ila sisi tunajua tuna kusudi maalum.
Tuna practice. Tunafaidika nini?
Yes. Yes. Watu wajinga keep them busy. Umeona? Na vitu ambavyo haviwasaidii. You have to keep them busy.
Okay.
Alafu ukiona uwezi kuwahudumia, watengenezee mifumo ambayo wataona kama vile maisha yanalainika, vilainishi.
Vilainishi vya maisha.
Yes. Kwa hiyo betting ni vilainishi vya maisha ya vijana wasio na hatima,
Wasio na njozi, wasio na ndoto.
wasio na njozi wala ndoto. Umeona bana? That's how it is. The same thing ukija kwenye toyo na bajaji. Ni vilainishi ila sio uhalisia.
Zote hizi. Sio uhalisia wa kuandaa future ya kijana.
Yes. Yes. Maana uhalisia ni kutengeneza viwanda vya pikipiki, tuzalishe pikipiki sisi.
Huo ndio uhalisia.
Kuendesha pikipiki anazozalisha mtu mwingine, na yenyewe ilitakiwa alizungumzie kwamba vijana wengi mnaenda kwenye bodaboda, hasa tunaomba muungane muanzishe viwanda vya bodaboda.
Sio uhalisia.
Ningefurahi kusikia hivyo. Yaani ningefurahi kusikia hiyo kuanzisha viwanda vya kutengeneza pikipiki.
Au kabla ya kufika kule, labda vijana wajifunze huo ufundi kwanza.
Na issue sio vijana na mashangazi. Je, watoto wa kike na madingi? Mbona madingi wengi wanasiasa tu wanatembea na watoto wadogo, wako kwenye mahusiano nao?
Labda hiyo sio issue sana.
Au hiyo sio issue sana?
Watoto wa kiume wale wanaharibiwa.
Wanaharibiwa na mashangazi. Kwa hiyo kati wa kiume na wa kike nani anaharibiwa? Mbona wa kike ndiye anaharibiwa zaidi?
Hapo sasa.
Mbona hiyo haisemwi? Au ni mpaka wajitokeze wenyewe waseme hadharani kwamba wababa wanatutesa?
Na hawezi kusema sababu unajua watoto wa kike wengi wanafuata wababa kwa sababu wana pesa zao.
Na mimi ninachoona
Kwa hiyo mabinti hawezi kusema.
Basi na vijana wanafuata mashangazi kwa sababu wana pesa zao. Mashangazi big up kwenu.
Mashangazi wanataka burudani.
Kelele mbili kwa mashangazi yake. Tutafanyaje sasa? Ndio vijana walivyo sasa. Wameandaliwa mifumo tegemezi. The same thing kwa watoto wa kike.
Shule imewafanya wategemee.
Mimi sioni watoto wa kike nchi hii.
Naona tu midoli iliyokomaa basi.
Du.
I don't see. Kwa nini sioni? Kwa sababu hakuna watu wa kike wa kutosha unaoweza kuambia yule mumwangalie awe role model wenu. Nani?
Na ulisema wako sita tu wanaonekana nchini.
Yes.
Ndio viongozi hao.
Yes. Yaani hao unaweza kumwambia mtoto wa kike muangalie fulani uwe kama fulani.
Angalia yule pale.
Otherwise utamuonesha nani? Nani utamuonesha?
Hayupo.
Yaani ambaye anaweza ku stand out. Utamuonesha nani?
Mindset ya familia imewaandaa kuolewa baada ya shughuli zao zote za kimasomo. Na sasa hivi waoaji ni wachache.
Sasa si ndio mindset? Mtoto wa Kiafrika yoyote anapokuwa anasoma anaandalia kwa mume wako utakuwa unafanya hivi. Utakuwa unapika hivi. Utakuwa unaosha vyombo hivi.
Sio kwenye kampuni yako utakuwa unafanya hivi.
Kwenye kampuni yako, yani bana, mind za mama wa Kiafrika bana, wa Kitanzania very stupid. Wanachowaza ni kumwandaa mtoto wa kike kuolewa.
Kwamba kwenye ujuzi. Wachokonozi.